Niaje popote pale ulipo, ni Swahili Media Network katika kipindi chake cha Mtaa kwa Mtaa. Kama kawaida, nimeachukua adhma hii ya kuwa nitawapitisha katika mitaa ambayo tuone jamaa zetu au watu wetu au watu tofauti tofauti jinsi wanavyo establish katika maeneo fulani. Leo nipo katika mitaa ya town, nataka kuwaonyesha jinsi gani jamaa zetu wa Kikurdish walivyojiandaa au walivyojijenga katika kuendeleza biashara katika maeneo haya ya town. Kipindi changu ni Mtaa kwa Mtaa, mtangazaji wako ni Omar Hussein. Hali ya hewa leo kama mnavyoona nilivyotinga jacket moja zito, wakati wa baridi mdogo mdogo najivuta. Kwa hiyo kuwa nami ili nipate kuwaonyesha mambo yanavyojijenga katika maeneo haya ya town. Nataka niwaonyeshe namna gani Wakurdish wanavyouteka mji kwa kibiashara. Baki nami. Hiwa mini market ni wao.
Hello?
Shoni kaka,
Why is the video because now?
I'm just having a big problem with you.
I love you. Thank you. Africa nice. Thank you. Thank you. My best friend, me. My friend.
Wamejitengeneza vizuri kama mnavyoona, kuna mini supermarket, wana maduka tofauti tofauti, wana bakery zao, wana saluni zao. Hili ni eneo la town kabisa. Wenyewe wanakuambia kwa watu wanaojua postcode ni LE1. Leicester Haymarket bus station ni kituo cha basi ambacho kiko town kabisa. Bado tunaendelea kuwafuatilia jamaa zetu, muone jinsi gani walivyojiandaa au walivyojijenga katika biashara zao ndani ya kitovu cha jiji la Leicester. Barber shop yao, wana City Butcher pia yao, King's Barber pia wao.
Baadaye vile vile pembeni yake kuna King Power. City of License pia ni yao. Abu Daniel ni moja kati ya shisha moja kubwa sana, shisha cafe kubwa sana ya jamaa zetu wa Kikurdish, lakini naona kwa sasa hivi bado imefungwa na wanasema watafungua. Imeandikwa hapa Grand Open, maduka yao. Little Istanbul ni mkahawa wa Kituruki.
有 PlayStation？唔係啊，我唔係講呢個，我講。
Wana kila opportunity, wanapopata nafasi ndogo wanahakikisha wanaifanyia kazi. Hizi zote ni ofisi zao. Kama hapa mtaa wameweka karibu kabisa, vitu vingi viko karibu karibu, Race.
I've been in town innit?
So I'm sure now umepata kuona jinsi ndugu zetu wa Kikurdish walivyojiestablish katika biashara zao ndani ya eneo la City Center katika jiji la Leicester. Ni watu ambao labda wamekuja si miaka mingi kulinganisha labda na watu kutoka Afrika Mashariki, lakini inaonekana wenzetu wao biashara kwao ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo walipokuja, kitu cha kwanza wameamua kuwekeza katika masuala ya kufanya biashara. Kwa hiyo ukitizama maduka yao mengi sana yapo karibu na eneo la town, yani katika LE1 ni eneo la mjini kabisa, tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kwa leo katika kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa, nafikiri acha niishie hapa, lakini kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo ili nipate kupata nguvu ya kuwaletea mitaa mingine. Kuna mitaa mingi sana ya mambo tofauti tofauti yanayofanyika katika jiji la Leicester. Kwa jina naitwa Omar Hussein, kwaherini.